Mbunge wa Kitui Kusini Daktari Rachael Nyamai ametoa wito kwa Kamishna wa Kaunti ya Kitui Bwana Kipchumba Rutto kushirikiana na Mkuu wa Trafiki kuhakikisha kuwa pikipiki zote za bodaboda zilizokamatwa na kufungiwa katika vituo vya polisi kwa makosa madogo zinaachiliwa. Akizungumza akiwa ameungwa mkono na Seneta Tabitha Mutinda, viongozi hao walisema kuwa Rais tayari ametoa agizo la kuachiliwa mara moja kwa pikipiki hizo ili vijana wanaoendesha bodaboda waendelee kujipatia riziki kupitia kazi hiyo.
Rais wetu amesema ya kwamba kama bodaboda iko katika station ya polisi na hiyo bodaboda haina criminal case, iachiliwe, huyo mtu apewe bodaboda yake akatengeneza aweze kurudi kazini. Na kwa sababu tukiongea kuna watu wanakasirika, tunataka kuambia County Commissioner, wewe ndio mdosi pale Kitui, tunakuomba ita mkubwa yule wa traffic ako hapo Kitui, umwambie aende katika sub county zote za Kitui, aende katika station zote. Kama kuna bodaboda imefungiwa kwa makosa ndogo ndogo, au waachiliwe waende wakafanye kazi.
Hawa vijana, zile bodaboda zinaweza kuwa ziko kwa station tofauti chini yako, mkamilishe hizo kesi, muwapatie bodaboda. Na hii ndiyo sababu hizi bodaboda unawaona wako nazo hapa, wengi hawana logbook. Ni kweli si kweli? Wengi hawana logbook. Logbook iko na watu wanaitwa Watu Credit, Mogo Credit na Bimas, na watu wa Bimas hao ndio wameshikilia hizo logbook za hawa. Logbook inafaa kukusaidia kama collateral, uchukue loan nyingine, uchukue bike ingine. Wewe ukizidi kushika zile bike kwa station, hawa bado wanadaiwa hiyo pesa. Ni kweli si kweli? Watalipa namna gani kama hazifanyi kazi?
Wametoa kauli hizo katika mkutano wa kuwawezesha waendeshaji bodaboda uliofanyika katika eneo bunge la Kitui Mashariki. Aida Ngile, Jambo Safari Media.